Ikiwa zimebaki siku kadhaa kuanza kwa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu, viongozi wa dini mkoani Mtwara wamewataka wanasiasa kufanya kampeni za amani na utulivu na kujiepusha na kauli za kiuchochezi zitakazopelekea uvunjifu wa amani. Wakizungumza na HTV, viongozi hao wamesema kwamba nchi imetunukiwa amani tele ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuendelea kuilinda kwa hali na mali. Wamesema katika kipindi hiki wapo baadhi ya watu kutoka ndani na nje ya nchi kupenyeza chuki kwa watu, hali ambayo inapelekea kutengeneza matabaka kwa Watanzania na kutishia uvunjifu wa amani.
Kwenye uchaguzi huu kunaweza kukatokea watu ambao walikuwa wanatutafuta kwa namna yoyote ile, ima wa ndani au wa nje, kwa maana kwamba ima wa ndani ya Tanzania au ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana walikuwa wanatutafuta kwamba sisi tufarakane, tuende tofauti na nini. Kwa hiyo tuwaambie wananchi wetu, tunapokwenda katika uchaguzi, kama ni haki yetu ya msingi, basi twende katika hali ya tahadhari, tusije tukaingia kwenye mivurugano.
Kuwa na maneno ambayo unatunza utu wa mwingine na heshima ya mwingine. Hivi ni vitu muhimu sana kwa sababu thamani ya mwanadamu ni kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana, niwasihi sana wale watakaogombea nafasi yoyote, iwe ya udiwani, hata kama unamuona mwenzako si wa chama chako, ni vema kunena maneno ambayo sio ya kumharibu, sio ya kuumiza taifa, yani maneno yawe ya utu, ya kuthamini utu wa mtu, kwa sababu hata tukipata hizo nafasi tunarudi kuwatawala wale wale ambao tumewahutubia leo.
Omba tu uchaguzi kwanza uwe wa amani ili kila kitu kiwe kiende sawa sawa, lakini pia nitoe wito kwa viongozi au wote ambao wanagombea nafasi mbalimbali kwenye sera zao, basi wahakikishe wanatoa sera ambazo wanajua watazitekeleza baadaye na waepuke maneno ya uchonganishi.
Binafsi mimi amani. Yani kikubwa amani brother, sikwambii, kwa sababu yani bila ya hivyo hakuna kitakachofanikiwa hapo. Na hapo si unajua vijana ndo tunakuwa watu wenye miemko sana. Yani kwenye hilo ningeomba tu vijana yani tuwe makini sana.
Lakini pia jeshi la polisi mkoani Mtwara limeeleza namna ambavyo limejipanga kuhakikisha usalama unatamalaki katika kipindi chote cha kampeni na uchaguzi, huku likitoa wito kwa wagombea wote kufuata sheria zilizowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuzingatia muda wa kampeni.
Kufuatia kitu hicho sasa, sisi jeshi la polisi tunapenda kuwahakikishia na kuwathibitishia wananchi wa mkoa huu wa Mtwara kwamba tayari tumeshajipanga kuhakikisha kwamba mikutano hiyo ya kampeni inaendelea vyema na wagombea hao wapate nafasi ya kutosha na kwa mujibu wa sheria wa kuweza kutangaza sera zao.
Sambamba na hayo, jeshi la polisi limetoa wito kwa wananchi hasa vijana kutotumiwa vibaya na wanasiasa, ambapo limesema halitomvumilia yeyote atakayebainika na uvunjifu wa amani.
Halikadhalika kwa upande wa vijana ambao ndio wengi wanaohudhuria kwenye mikutano hiyo, basi waache kupokea hayo maelezo wanayopata kwa wagombea wao kwa mihemko. Hiyo haitawasaidia kitu. Wafikirie. Kuna ule msemo unasema ukiambiwa na wewe changanya na za kwako. Bila shaka jambo jema wewe unalijua au vijana wanalijua, basi waendelee kuchuja lipi ni jema, lipi ni baya. Wakikuta wamepata kitu kibaya ambacho baadaye kitawaletea shida, wakumbuke kwamba hiyo shida itakuwa ni ya kwake mwenyewe, wala sio ya yule ambaye amemsikiliza. Yeye atakuwa ameshaondoka na gari yake na nyumbani kwake. Yeye analeta mihemko, analeta uvunjifu wa amani. Sisi jeshi la polisi tutamkamata na tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria, na itakuwa ni yeye wala sio mgombea ambaye aliyemsikiliza. Sambamba na hilo, tungependa sasa kutoa wito kwa wagombea na wananchi kwa ujumla kwamba tuzingatie mambo yote kabisa yanayofanya hali kuwa salama.
Nikiripoti kutokea mkoani Mtwara, mimi ni Liberatus Ndauka, hii ni HTV.